Karismatika, mpendwa Padre Charles Lyimo, mkuu wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu, wapendwa mavikari mlioko hapa, wapendwa mapadi wote, wapendwa mashemasi, wapendwa mafrateli, wapendwa watawa, kwa namna ya pekee Sister Sara ambaye ni mwakilishi wa mama mkuu hapa Tanzania, lakini pia Sister Epifania ambaye ni mkuu wa nyumba hapa. Wapendwa watawa wote wa kiume na wa kike, wapendwa familia ya mpendwa wetu Sister Agatha, mama yetu mpendwa ulifiwa, pamoja na familia, ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia kwa namna ya pekee mapadi wa parokia ya Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta kule Mwika, Baba Kiongozi Padre Timoteo na Padre Alphonse ambao mmefiwa na huyu mpendwa wa parokia yenu, lakini pia waamini wote wa parokia teule ya Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta Mwika, wapendwa wanashirika wote wa masista wa Mtakatifu Veronica, wapendwa wote mlioko hapa ambao mmefika ili tuomboleze kwa pamoja, lakini kwa namna pekee zaidi kushiriki katika sala hii takatifu ya kumwombea mpendwa wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, na tufanye yote upya katika Kristo. Sikilize na tufanye yote upya. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumekusanyika hapa ili kumsindikiza huyu mtoto wetu, dada yetu, mpendwa wetu Sister Agatha. Tunamsindikiza katika makao ya milele na tunamsindikiza kwa sala hii ya misa takatifu, sala kuu kuliko sala nyingine zote katika kanisa letu. Tukiwa tunafahamu kwamba sista wetu ametuaga ghafla sana, ambapo kibinadamu hakuna aliyetarajia kwamba baada ya kutoka kule kwenye ile sherehe ya jubilei ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Yakobo St. James, kwamba wakiwa kule njiani lingetokea jambo la namna hiyo. Hakuna yeyote aliyefikiria juu ya hilo, na kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema kwa hao wote tuliowataja, na hasa kwa namna ya pekee mama yetu mpendwa wa Sister Agatha pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki, waamini wa hiyo parokia ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta Mwika na watawa wote wa Mtakatifu Veronica ambao wamempoteza dada yao. Tunapenda kuwaambia pole sana, poleni sana kwa msiba huu mzito ambao haukutegemewa. Mama mpendwa pamoja na wengine wote, poleni sana. Wapendwa, ni kweli tumekuja kumwombea huyu na kuwaombea faraja, kuwapa faraja, kuwapa kitulizo hawa ambao wamefiwa. Lakini kwa kweli Tuseme ni sisi sote tu, maana huu msiba ulivyotokea hakuna mtu aliyefikiri kwamba kweli ungeweza kuwa wa masikitiko namna hiyo. Masikitiko namna hiyo. Moja tumemsindikiza jana Sister Kalista, leo ni Sister Agatha, na yule kijana wetu Benedict Isaac atazikwa siku ya Jumanne. Aidan. Yule Aidan wa mzaliwa wa Kilema naye anazikwa siku ya Jumanne, lakini pia kuna majeruhi wengine ambao bado wako hospitalini. Hii inagusa familia yote ya Mungu, imegusa jimbo lote, na ndio maana tunasema tunapeana pole. Imeleta mshtuko, si kwa familia tu, mshtuko wa pekee, mshtuko wa pekee kabisa katika jimbo Katoliki Moshi na hata nje ya hapa. Hata dada zake na wakuu wa shirika kule Italy wako katika masikitiko makubwa. Kwa hiyo tunajiambia pia sisi wote pole, na tunapeana faraja na tunaendelea kumwomba Bwana Yesu atuimarishe katika imani na matumaini. Tumekuja kuomba pia nguvu ya Mungu katika sala hii takatifu ya misa kwetu sote, sio kwa hili tu, na mengine ambayo yako huko mbele, hatujui ni lini. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika ibada hii takatifu ya misa atujalie, atuongezee imani, atuongezee imani na matumaini katika mambo ya namna hii. Sister Agatha amelala katika Bwana. Bwana amependa atoke katika dunia hii kwa namna hiyo, kwa namna hiyo aliyopenda yeye. Katika somo la kwanza tulilolisikia ambalo limetoka katika waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume, Paulo anatuambia ni mamoja, tukiwa tunaishi au tumekufa, tu mali ya Bwana. Nasema ni mamoja tu, sisi wote ni mali ya Bwana. Tukiwa tunaishi au tukiwa tumekufa ni mali ya Bwana. Mimi na wewe tulioko hapa ni mali ya Bwana. Hakuna hata mmoja anaweza kusema kwamba yeye ni wake peke yake na akafikiri kwamba hata una mamlaka na nafsi yako. Never. Wewe ulivyo hapo, wewe sio wa kwako. Kwa hiyo lazima ujitunze sana na uwe na heshima sana kwa mwenye mali. Kwa mwenye mali. Mwenye mali ni Mungu mwenyewe, ni Kristo mwenyewe. Alikufa, alipokufa kwa ajili yetu, lakini pia alienda kule kuzimu kwenda kuwainua wote ili aweze kuwa ni Bwana wa wote, wazima, wafu, wote wako katika himaya yake, wote wote kabisa. Kwa hiyo hata kuna watu ambao wanafikiri kwamba wao ni mali yao, wanasema yani mimi acha usiniguze mimi, mimi ni mushi ya ng'ombe, mushi ya ng'ombe. Kwa hiyo mimi ni mushi ya ng'ombe, mimi ni marandu ya ng'ombe, mimi ni mroso wa ng'ombe. Usiniguze mimi, guza ingine, guza ingine. Wewe una chochote wewe, hata ukiwa ni mushi ya ng'ombe, hata ya mbuzi, hata ya kuku, hakuna chochote chenye maana hapo. Wewe ni mali ya Mungu. Majivuno tu ya kibinadamu ambayo hayana hekima wala busara yoyote. Kuna watu ambao bado hawajatambua hili, wanafikiri kwamba wao ni Alpha and Omega, wanajiinua, wanajiona wa maana kweli. Usiniguze mimi, guza mwingine, sio mimi. Mimi ni mwishi ya ng'ombe. Ewe, kama nasikia huko kwenye mwishi ya mbuzi nyinyi, ongeani huko mahali yenu. Usiguze mbuzi ya ng'ombe, usiguze hapa mroso.
Mrozo ya ng'ombe, hongera mrozo ya ng'ombe. Yaani hata ikiwa ya ng'ombe na ikiwa ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kuku, pote ni mali ya Bwana tu. Huna mamlaka yote na nafsi yako. Ukiwa unaishi hapa, ujitambue daima wewe ni mali ya Mungu na anafanya na wewe anavyotaka wakati wote. Na tunaona hata kwenye matukio kama haya. Naona Sister Agatha ameitwa. Yaani kuhusu swala la wakati, namna, mahali na itakavyokuwa, yani anafahamu mwenyewe wakati. Wakati ambao nani alikuwa anafahamu? Agatha alikuwa anafahamu wakati wake wa kuitwa kweli, wa kuhama. Alikuwa anajua namna, ni kitandani labda, ni kuanguka barabarani labda, ni kulala, ni kulazwa hospitali na kufia huko labda. Alikuwa anawaza kweli hiyo kwamba ni accident, yaani wanasafiri tu wakiwa ametoka kwenye misa takatifu na sherehe takatifu ya kanisa, alafu mara moja mambo yanabadilika barabarani hivyo, na yeye mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo wakati haueleweki. Namna hiyo itakujaje? Kifo kitakujaje cha kwako? Hakuna mtu anayefahamu. Mahali ni mahali gani? Ni hospitali, ni nyumbani, ni kwenye accident, ni kwenye ndege, ni wapi? Nani anafahamu? Anyoshe mkono hapa tumpongeze. Naona hakuna hata mmoja. Wengine tunasali, mimi nimeshawaambia mara nyingi, mimi nasali tu nikimaliza misa takatifu. Nikishawaambia nendeni na amani, alafu taratibu tunapobusu altari hapo hapo kwisha. Mimi natamani iwe hivyo, iwe nimemaliza misa, nimeaga na watu, lakini itakuwa hivyo? Sijui. Sijui. Sijui, ilikuwa natamani, naomba sana iwe hivyo, walao ujue kwamba nilikuwa kwenye misa takatifu, nimeshapokea Ekaristi takatifu. Pamba na sita nini wanaita nini? Pamba nini? Komunyo pamba ya njiani. Mwana kondoo akusikilize katika hiyo safari huko unako kwenda ambako hatujui. Halafu naaga na watu, nendeni na amani. Napomshukuru Mungu. Oh, hey, kwisha. Mimi naomba iwe hivyo. Itakuwa hivyo. Nimesema hapana. Nani anawaambia hapana? Inaweza kuwa hivyo kweli. Ombeni, ombe tuombe kifo chema. Inaweza kuwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni siri kuu ya Mungu. Ni siri kuu ya Mungu, na Mungu sio kwamba anacheza na mali yake anavyopenda, anafanya na mali yake, sio kucheza, anafanya na mali yake anavyopenda wakati wote, kwa namna yoyote ile, mahali popote. Yeye anachagua mwenyewe. Ni siri kuu iliyo ndani ya moyo wake. Sisi tulioko njiani ni lazima tuwe na unyenyekevu sana katika kuishi. Yaani tuwe na unyenyekevu sana mbele ya Mungu, kwamba sisi ni watu ambao hatuna faida mbele yake, na hivi tufanye tu kama anavyotaka tujiandae, tufanye kama anavyopenda tujiandae. Kwa hiyo ni mali ya Bwana. Sister Agatha ni mali ya Bwana na amekwenda hivyo, tunamsindikiza. Tunamsindikiza. Namna tunavyochukuliwa kwa wakati na namna na mahali kwetu inaleta maumivu makali sana. Wakati mwingine hatuwezi hata kuelewa kwamba sasa hivi Mungu yupo katika hili. Yaani kwa kweli pale tuseme tu, yaani kama binadamu ni kama tunachanganyikiwa hivi. Yaani hatujui tuko wapi. Ninyi sasa zimezoea sana. Ni kuna sijui ni salamu, sijui ni msemo mnaotumia sana. Mimi sio siutumii kwa sababu na sababu zangu za kiteolojia. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Ehe. Sasa sijui kama mama alipopata habari pale nyumbani, halafu hapa nikamwambia mama, yaani unajua mama, Sister Agatha ameshaondoka asubuhi hii Jumamosi. Yaani mama, yaani mwambie mama, Mungu ni mwema.
Yaani hapo angejibu kweli. Nilipokwenda kuwaona hao masista wa Veronica pale nyumbani, huyu Sister Sara ambaye ni delegata au ndiye mwakilishi wa mama pamoja na masista wenzake pale, walikuwa down down kabisa, yani wana uchungu. Maana wao walimpokea sister usiku ule walipopigiwa simu na mapadi, wakakimbilia kule na wakakaa kule hospitali, wakaona anavyoumia, yani anavyohangaika. Lakini Jumamosi asubuhi sister huyu delegata huyu Sister Sara ameniambia alikata roho wakiwa pale, wakaishiwa na nguvu. Sasa wakati ule sijui ningetokea wewe Sister Agatha na mwenzako, Mungu ni mwema hapo namna gani tena hamngeitikia? Sasa hata hapo ni mwema tu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, lakini inakuwa ni ngumu ngumu sana kwamba kwa kweli yule sister wao ambao unajua kwamba yuko shuleni, kwamba hata wana habari kwamba ameenda kwenye jubilee. Sasa simu usiku kwenda kumwangalia ni wa hali hiyo, wanamsindikiza pale kitandani anavyohangaika, anavyotibiwa, lakini asubuhi akaondoka, wako pale. Kwa hiyo nilipokwenda kuona masista nikuta wako yani nyuso zimekunjamana sana, ni maumivu, ni kwa kila mtu, tuko binadamu, maumivu ya ndani inakuwa ni ngumu sana kupokea. Lakini sasa ndivyo mali ya Mungu ndivyo inavyochukuliwa. Mali ya Mungu inachukuliwa kwa namna hiyo, wakati wowote, kwa namna yoyote. Huyu ni katika accident. Na yale maumivu yaliyomchukua ni accident. Sasa ni kwa nini tu Mungu sasa kasista kazuri namna hii tena, kanasali kila siku, kanapokea Ekaristi, kasife tu kamelala hapo kitandani kwenda. Kwa nini tu hayo maumivu ya kugongwa huku na machuma huku na huku na madamu puani na wapi? Ni kwa nini tu sasa amemkosea nini? Hakuna. Maamuzi ya Mungu bwana. Mungu yani ni siri yake. Anafahamu ni kwa nini. Kwa nini iwe kwenye accident? Kwa nini kwanza asipange asitoke kule shuleni siku ile? Abaki kule mouse tu anasoma. Kwa nini? Si angeweza tu kumwambia baki leo kuna accident. Alikuwa anafahamu kwamba yatatokea hivyo. Kumbe kwetu haya mambo yanavyotokea yanakuwa yanabeba maumivu makubwa, yanaleta mshangao mkubwa. Inawezekana kweli, lakini pale kama mnavyosema bado Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, alafu naongezea kila wakati. Kila wakati, hata katika lile tendo ni mwema kila wakati. Na wanasema ambalo analifanya Mungu ni takatifu, ni zuri, ni takatifu na ni la kiwokovu. Ni la kiwokovu. Kwa nini la kupokea? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, mtakatifu kabisa, hana doa. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu Mungu, hatuwezi kumlaumu Mungu kwa neno lolote. Yama eti namna, yani ule wakati au ile namna, ile wakati, ile namna au wakati ule mahali, mahali ni wapi? Wakati, namna au mahali, alafu kanung'unika kwa nini iwe ni wakati kama huu kweli? Kwa nini iwe ni kwa namna hii? Hii namna kweli ni ya mtawa kweli kuondoka dunia hii? Kwa nini asiondoke akiwa kanisani, akiwa kitandani mwake, akiwa mgonjwa mgonjwa hivi, amemaliza kupokea Ekaristi, kupokea sakramenti ya kitubio na Ekaristi takatifu? Kwa nini asiondoke yani wakati ambapo hata wazazi wamekuja kumwangalia, alafu anawaambia mkae na amani, mimi nakwenda huko kuwaombea? Kwa nini? Hakuna. Hayo yote hayo ni jinsi ambavyo tunafikiria sisi binadamu. Kwanza yeye amefariki vizuri sana. Angeweza kuanguka kwenye ndege, yani hata tusipate hata kajifu kakuja hapa, kuja leo kumzika kwa heshima kama leo, tukose hata mchanga kama huu. Kweli au uongo? Mwaka juzi tu kuna ndege ilikuwa imebeba watu 350 kutoka Marekani huko, sasa ikaishia kabisa, haikueleweka kwamba imeenda wapi mpaka leo. Wale watu walienda wapi? Na sasa hapo Mungu, yani Mungu hapo inakuwaje? Na haya mazishi ya, yani Mwenyezi Mungu ameamua yawe hivyo hivyo kabisa kweli, amezika wapi sasa Mungu? Na tunapoambiwa kwamba katika ufufuo wa mwisho ni miili ile ile, Mungu ataipata wapi? Sasa hiyo mtamuuliza Mungu.
Huyo ni Mungu, atapata wapi ile miili ambayo mpaka yani ile ndege haikuonekana kwamba iliishia wapi, ni kwenye bahari, ni kwenye mpaka leo na wale watu. Hapo tunasemaje juu ya Mungu? Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Hapo inakuwa ni ngumu. Kwa wakati wewe wamemchukua kaka yako hata uhuni hata nani, yani hata kamchanga tu kakuweka kwenye boksi la kiberiti ili tuseme huyu ni kaka, huyu ni mama. Mambo ya Mungu ni magumu sana. Kwa hivyo yanahitaji imani. Sisi tunajiachia sana, tunafikiri kwamba sisi ni watu ambao tuna mamlaka sana na maisha yetu. Hatuna mamlaka na maisha yetu. Sisi ni watu wadogo sana. Ni mali ya mtu. Ni mali ya mtu, na ni vizuri tukatunza hii mali ya mwenye mali kwa kadiri anavyopenda, kwa mwongozo anaotaka, kwa maelekezo anayotoa, kwa amri anazozitoa, ili wakati wa wakati tuweze tuko vizuri. Kwa ndugu zangu, kuna mambo magumu sana yanatokea katika maisha yetu, magumu sana, magumu. Wakati mwingine hatuwezi hata kuelewa kwamba sasa hivi, yani unakuta kwamba yani uko hopeless kama binadamu, hujui ufanye nini, yani unachanganyikiwa. Kule Kahama nilikuwa na kakatibu kangu, kakatibu. Mimi nimezoea kukaa na vijana wadogo wadogo, watu vikatibu kama hivi vidogo vidogo tu, lakini vinafanya vizuri kweli ukivilea vizuri. Sasa kale kakatibu aliugua malaria, aliugua sana malaria, akalala hospitalini wiki mbili, akaja tukawa tunamtunza pale waskofuni, akawa anakuja mezani, anakuja. Alafu sasa nikamuuliza siku moja, yani ameanza kupata nguvu, nikamwambia Father, unajisikiaje? Anasema baba askofu, yani baba anapotembea, yani nakuwa kama sina sikuvaa suruali. Nikamwambia toka hapa, acha upumbavu. Wewe ni mwanamume, wewe you are a man, you cannot say such a thing. Huna suruali, kwani unatembeaje? Yani anasema yani natembea na kuwa mwepesi kabisa, yani hata sioni kwamba nina ungo yani. Na sasa yani hiyo sio temu ya kutumia hiyo, tumia temu nyingine. Sema tu unaisikia kwamba wewe ni mdhaifu. Lakini kwa kweli kaniambia baba askofu, napotembea ninakuwa kama sina suruali. Hey. Aliishia kabisa. Lakini kuna matukio hasa kwenye kifo. Huko huko Kahama, siku moja ni Christmas usiku, ni mwaka ule wa imani. Christmas jioni saa 10 niko naandaa mahubiri kwenye misa ya usiku. Amekuja paroko wa kanisa kuu hapo hapo tu. Naona ananiambia, Father Robert, kuna nini? Nani ananiambia baba askofu, yani Padre Andrea amekufa, na yule mama mlezi amekufa, na watoto watano wamekufa. Ni lini? Ni Christmas usiku. Tunajiandaa hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, yani pale mezani kalamu ikaanguka, nilikuwa naandika. Sasa nimechanganyikiwa pale na mimi pia, lakini pia mimi ninapopata mambo ya namna hiyo daima, na ni vizuri muniige, nikamwambia twende kanisani. Masista walikuwa hapo, nikamwambia don't tell them anything, maana ukianza kuambia masista pale ni kilio, pale waskofuni kutaharibika. Sasa nikamwambia twende kanisani. Tukasali pale, lakini sala haichi. Nikamwambia sasa mambo yakoje? Akasema wako ule njiani baba, wako huko Masungo huko, na zile sasa ndio ile mili wanafanya mpango waiondoe wapeleke hospitali kule Ushirombo. Watoto ni utoto wa Yesu walikuwa wametoka kufanya retreat yao, sijui ni wapenzi wanajiita marafiki wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, walikuwa wamekwenda huko Kabulima huko kwa retreat na mama mlezi na pali kijana kabisa, mwaka moja na nusu, Padre Andrea. Sasa yani kwa kweli baadaye nikaishiwa na nguvu, nikamwambia pali twende, twende huko njiani tukaone na sisi, twende tukaone yaliyotokea pale nyumbani. Hatujasema chochote kwa kweli. Nilipofika pale kwenye site, nilipoona ile miili sasa, wakati huo ameshaiondoa kule barabarani, sasa wakapanga kwenye gari, na yule pali ni mrefu, hii miguu yake yuko huku nje. Kasema jini, kwa kweli niliishiwa na nguvu, nikaketi pale barabarani kwenye sakafu pale kwenye barabara sakafuni pale, mapadi wakaja wakaniletea maji pale. Sasa unaishiwa na nguvu.
Kuna matukio magumu sana katika maisha yetu, kama haka kalichosema kwamba kakitembea kanatembea kama kana suruali. Kweli unaishiwa na nguvu, unakuwa mwepesi, wala hujui kwamba ni wewe, akili haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa matukio ya namna hii kuhusu kifo yako kwetu na yanaendelea tu, maana sisi ni mali ya mwenyewe, anatuchukua anavyopenda wakati wowote, kwa namna yoyote, mahali. Kwa kweli tafakari ya sala, Mungu mwenye huruma, Yesu mwenye huruma, inakuwa na mashaka pale. Kwa nini tu utoto wa Yesu? Kwa nini tu huyu padri wa mwaka? Kwa nini tu huyu mama mlezi? Aha. Sasa ilikuwa ni mwaka wa imani, tukapanga wote tuwazike pale kanisa kuu mwaka wa imani kama nini? Kama yani tulisema kwa kweli Mungu anatujaribu hapa ili aone kwamba tuna imani, na sisi tuna imani. Tutamzika hapa kanisa kuu hapa, tutaweka bustani hapa, pamoja na kwamba hapa kuna makaburi. Siku ya kuletwa miili, yani pale kanisa kuu, vilio kule kanisa kuu sijavisikia, vilio vya wale watoto watano na yule mama na yule pale. Wanachukuliwa tu, wanachukuliwa, boksi linawekwa hapo, boksi lingine linawekwa hapo, boksi linawekwa hapo. Padri ambaye miguu yake ni marefu kama ya askofu yameshavunjwa, yani yaweze kuingia kwenye basi. Sasa pale ndugu zangu, mali inaondolewa, Mungu anawachuma bwana. Ni vizuri tujiandae. Sister Agatha amekufa vizuri sana. Tunamshukuru Mungu, tuna mwili wake tunauzika kwa heshima kubwa sana leo. Kumbe ndugu zangu, ni vizuri tufahamu hilo, lakini pia tujifunze, tusibaki wenyewe. Tukibaki wenyewe tunaweza kuishia daima. Matukio namna hii yanapotokea, tuingie kwenye sala kwanza, tuanguke magotini, hata mbele ya msalaba. Kama kuna kanisa, nenda kanisani mbele ya sakramenti kuu. Usibaki hivi hivyo tu, kwa sababu sisi ni dhaifu sana. Unaweza kuingia kwenye matatizo mengine kwa haraka. Ili pale kanisani ukaombe nini? Omba, muombe Mwenyezi Mungu niimarishe katika imani na matumaini katika hili jambo. Na kuomba mwanga katika hili. Naomba mwanga, naomba nguvu, naomba ujasiri wa kulipokea, kwa sababu yakishatokea hivi sasa, si kwamba we utakaa tu unalia tu unasema sasa nalia tu. Sasa fikiri kwamba hapo ikishatokea ni lazima uingie kwenye utaratibu, maisha lazima yaendelee. Ni lazima mfahamu sasa kwamba inakuwaje hapa. Sasa ni kwenda kuambia wazazi. Sasa yani tunawazika siku gani? Sasa ni Krismasi tutawazikaje? Sasa yani mahangaiko ni wengi, watoto wengine ni wa Mwanza, watoto wengine ni wa Musoma. Kwa hiyo mahangaiko, nani aende Mwanza? Nani? Lakini imeshaingia sasa, maisha lazima yaendelee. Lazima uwe mwanamume pale, lazima uwe kweli ni mtu kweli, usimame imara. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba katika na sisi kama watoto wa Mungu na watoto wenye mali, anayetufundisha pia tusali daima, tumkimbilie. Sala ina nguvu sana. Tusikubali katika matukio ya namna hii tukakaa tu tunafikiri tu tunawaza tu yani maumivu na kunywa maji tu maji tu. Wewe utamaliza maji ya mto. Nenda kwa Yesu ambaye ndiye maji ya uzima. Nenda kwa Yesu aliye maji ya uzima. Hata nilipofika pale, kwa sababu hawa masista lazima tuwaombee sana Masista Veronica. Hawa masista kitu ambacho kimewashitua sana pia. Nilikuwa kule hospitali, ninapoangalia Jumamosi asubuhi nilipopata ile habari, nikaenda kule hospitali kuangalia wale ambao wako kule. Sasa nikiwa kule nikakutana na masista wa Makapuchini, wakaniambia, Baba Askofu, masista wa Veronica wamefiwa. Na kwa kweli yani masista wanalia sana, mami sista wa kwanza. Alafu wanasema sasa atazikwa wapi? Na ni sasa niliposikia hivyo nikafikiri kwamba ni lazima niende kule nyumbani kaongee nao, kuzika si kitu. Tumshukuru Mungu kwamba mwili amekufa vizuri. Sasa nilipotoka misa nikaenda kule nyumbani jioni kuongea nao masista kwa pole na kuambia njoo tupange mazishi. Kwa kweli masista walikuwa wameishiwa na nguvu sana. Nikamwambia masista twendeni kanisani tukasali. Tukasali pale, tukasali, baadaye tukarudi. Sasa kutoka pale tumeongea pale kama nusu saa, yani tunaongea tena mambo mengine, naona wanacheka na meno yanaonekana. Nikasema yani mambo yamebadilika. Yani sala ikatubadilisha pale, tukapata nini? Kwanza Tuliimarishwa katika imani, katika matumaini kwamba huyu mpenzi wa Mungu amekufa na sisi ni wapenzi wa Mungu, tuipokee kama wapenzi wa Mungu. Sasa alafu tuje, maisha lazima yaendelee. Yani pale tukapata mwanga, tukapata nguvu, tukapata ujasiri. Pale masista wakapata ujasiri, wakaanza kunieleza mambo mengi sana kuhusu mazishi. Naona? Lakini niliona pale baadaye tukaanza kuzungumza pale ndani wawili, baadaye mpaka tuondoka amekuja karibu masista 6 pale. Tukakaa pale, alafu wakaanza kutabasamu. Lakini tulibadilishwa na kule tulikokwenda kuomba msaada. Nikamwambia masista, yani mahali pa kuzikwa hakuna shida. Tumshukuru Mungu tu kwamba amekufa vizuri. Bwana, tutakwenda huko tutaangalia tu ni wapi. Naona mama, yani hawajafiwa tena. Hawajafiwa na hawana bustani ya amani. Tumekuja hapa hapa tukazunguka, tukasema ni hapa atazikwa. Tukarudi. Na tunaenda kuzika pale kweli. Sasa haya ni maumivu makubwa sana. Kama tusipoyapokea kwa mwanga wa Yesu, kwa mwanga wa Kristo, kwa nguvu ya Kristo, kwa kupewa ujasiri na Kristo, na kama hatujaimarishwa katika imani na matumaini, tunaweza na sisi kuingia kwenye mambo mengine hapo. Sasa kipumbavu ya kishirikina shirikina. Sasa Yesu anataka huyu afe, hakuna hata mahali pa kumzika. Labda anataka tufanyeje sasa? Si tumzike tu. Kuna sehemu nyingi sana za kumzika. Kwanza mbona anazikwa huku, analetwa kwenye bustani ya shamba la shirika. Angeweza kuzikwa kule kwenye makaburi ya watu ambao yako wanasema ni common. Yako common pale tunaona pale mjini. Wakristo wa Katoliki wanazikwa kule, Waislamu wanazikwa kule, wapagani. Angeweza kuzikwa kule. Lakini anazikwa kwa heshima na anafungua bustani ili alike na wengine waende kule. Sasa msiogope. Ndio. Ndio. Niwaambia masista tusitafute mahali padogo, tafuteni bustani ni kubwa maana wanakuja wengine. Sasa kwani tunaogopa nini? Si ndivyo mambo yalivyo? Hey, tunakwenda huko. Sasa mzika hapa alafu kesho mtazika mwingine wapi hapa? Peleka kule bustani ya amani, tutembee kule tukawasalimie kule. Sasa ndugu zangu, ni lazima tuimarishwe sana na yule yule mwenye mali. Tusikubali matukio ya namna hii yatuchukue na akaanza kutuletea matatizo ya afya. Tukaenda tena hospitalini, tunaongezea madaktari mzigo kwa sababu ya magonjwa ambayo tumeyaleta wenyewe. Unaanguka chini, unaanguka chini, unasema hata mimi nife tu. Utakufaje? Utakufa uende wapi? Hujaitwa. Utakufa uende wapi? Kuna pumbavu wengine wakati ambapo tunasikia kama tulivyokuwa kule kwa Sister nani jana Kalista, lile kaburi limepambwa sana. Kuna wapumbavu wengine wakiwa kale kaburini kwenye, wakimwona mtu amezikwa hivyo, wanasema ngoja mimi nilale na mama hapa. Ngoja nilale na mama. Ulale mwana mama, uende wapi? Hujaitwa. Lale na mama kwa sababu kaburi limekuwa lizuri. Ndugu zangu, mambo ya kifo ni magumu sana. Mambo ya kifo ni magumu sana. Na ni wote tuko hapa hatujui hiyo siri. Hatujui hiyo siri ya mpango wa Mungu. Wakati, namna na mahali atakapokuitia ni wapi. Hakuna hata mmoja hapa yupo. Lakini hata hivyo muendelee tu kuniiga. Omba kifo chema na omba kufa kama unavyopenda. Mungu ni mwema tu, anaweza kufanya miujiza. Na mimi kweli siku moja nikamaliza misa, nyinyi kwani mnahangaika huko sijui amekufa. Kuna ameshakwenda. Kwa hiyo ni vizuri tukawa ni watoto wa Mungu katika maana halisi. Tunapopata na matukio ya namna hii, turudi kwake, tuanguke magotini, tuombe neema ya kupokea, tuombe nguvu, tuombe ujasiri, tuombe kuongezewa neema ya imani na matumaini kwamba yani Mungu yupo tu, hata sasa hivi anafanya kazi na ana mpango wake. Sasa maisha ni lazima yaendelee, na tusipokuwa hivyo, tusiporudi kwenye ile normal way of doing things, ile hali ya kawaida, sasa mnaweza kuchanganyikiwa hapo, mkakaa na mwili wa marehemu wiki mbili, wiki tatu, bado mnahangaika tu, ni nini? Yaani kwa kweli sijui nifanye nini. No, maisha lazima yaendelee. Maisha ni lazima yaendelee. Lazima yaendelee na yataendelezwa na sisi. Kwa hiyo lakini kweli pale tukiomba neema ya Mungu, nguvu ya Mungu, ujasiri wa Mungu, mwanga wa Mungu, pale mara moja tunainuliwa. Maana yule yule aliyeita ndiye Mungu wetu pia, ndiye ambaye anatuangalia pia kama si mali yake. Hataweza kutuacha hivi. Anatuingiza kwenye sura nyingine ya ajabu.
Pia ataleta watu wa ajabu wa kutupa faraja, wa kutupa matumaini, wa kutupa mwanga. Ni masista, mnaona sasa mlikuwa mnasema hamna mahali pa kuzika. Sasa si vizuri hawa watoto wamekuja huku, waombee baraka huku, ili nyumba ya malezi ijengwe huku, masista wengi wachipuke huku. Kwa hii misa takatifu tunayosali hapa nje na watu wengi namna hii. Sasa hiyo ni baraka au ni na? Ni baraka kubwa sana. Sijui mlikuwa mmeshawaza kitu ya namna hii kwamba kitafanyika hapa. Na ndiyo maana jana kwenye ile injili tuliyosoma nimeongea sana kwamba Yesu alimwambia Martha, sikukwambia kwamba ukiamini utaona mambo ya ajabu? Unapopokea mambo Mwenyezi Mungu anayotupa, ukisema kwamba haya ni ya Mungu, ndiye ametaka, kwa sababu mimi sijaingia kwenye kitu chochote kuondoa maisha ya Sister Agatha, ni Mungu mwenyewe. Mimi narudi kwa Mungu huyo huyo, naomba neema, naomba mwanga na naomba ujasiri wa kupokea ili maisha yaendelee. Pale ukipokea mambo ya Mungu kwa imani na kwa matumaini, utaona utukufu wa Mungu. Na hapa nawaambia, endeleeni kuwa na imani, mutaona utukufu wa Mungu. Huku mlikuwa hamjapata misa huku nyinyi. Kwa mmeshapata misa hapa? Ehe. Kama paroko ameshasali huko alafu anasema hakuna kwa haraka haraka, sijui. Kwa hakika basi sawa, kwa sababu kama ni mahali papya lazima Askofu Jimbo afike kubariki na kutoa kibali. Sasa kama nyinyi mmeshamfanya mambo yenu huku sijui. Lakini kweli kama misa haijasaliwa hapa, masista wa Mtakatifu Veronika, hii ni baraka kubwa sana. Tatizo ni kwamba kwani hata sisi Wakristo wa Katoliki siku hizi tunafahamu ukuu wa misa, utakatifu wa misa, maajabu ya misa takatifu. Tumeteremka sana kwenye teolojia ya misa takatifu. Misa takatifu ni kitu gani? Tumeteremka sana. Kwani tunaona ni kitu cha kawaida tu. Siku nyingine wengine wanasema kwamba tusimsumbue Yesu, tusali misa mara moja tu kwa wiki inatosha. Sasa yani tunaadhimisha Ekaristi takatifu mahali hapa. Ni heshima kubwa sana. Na sasa haya ni mojawapo ya hayo, mkiamini mtaona utukufu wa Mungu. Kama mkipokea jambo hili kwa mioyo iliyojaa imani na matumaini kwamba ni ya Mungu, na sisi katika udogo wetu tunahangaika, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwatajirisha kwa namna nyingi sana. Na mojawapo ndio hii. Ameanza na misa takatifu hapa, chemchemi ya neema zote, chemchemi ya baraka zote, chemchemi ya uzima hapa katika hii altari. Kwa hiyo tuwe na imani katika mambo ya Mungu. Lakini pia ni vizuri tu mambo ya namna hii inavyotokea tuigeukie Injili. Tuigeukie Injili ya leo. Luka 12:35 mpaka 40. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Tujiweke tayari ndugu zangu. Siku hizi kuna hiyo imetokea, sisi Wakristo, hata Wakristo wa Katoliki tunajiachia tu kweli. Unakuta tunatembea tu na mizigo mizigo iko huko ndani yetu, tunasema hakuna shida, kesho maungamo namna gani? Kesho kesho. Mtu unaweza kukaa mwezi hujaungama, miezi mitatu hujaungama. Sasa jamani, hii taa tuna viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, yaani nafsi zenu, neema ya utakaso iwe inatawala mioyo yetu. Uangavu, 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 weupe wa moyo, tuwe safi. Ndio hiyo taa iwe inawaka, tubaki daima kwenye neema ya utakaso, ili iwaje wakati wowote, yani akipiga hodi tuweze kusema Maranatha, njoo Bwana Yesu, niko tayari, njoo Bwana, twende Maranatha. Je, tuko hapo wengi kweli? Na hizi baraka tunazopewa ni za nini? Hawa mapadi wa Yesu wako hapa, wako wengi tu. Yaani, kwa nini tusikimbilie sakramenti ya maungamo kila wakati ili tuwe angavu, tujawe na uangavu na uchaji, uchaji wa nafsi, uchaji wa nafsi, uadilifu wa nafsi, mahekalu ya Roho Mtakatifu, tuwe weupe, mahali ambapo Roho Mtakatifu atamwaga matunda yake, atamwaga zawadi zake, Sakramenti ya kitubio haina nguvu sasa hivi kwenye kanisa. Ni kitu gani kitaturudisha kwenye, ni kitu gani ambacho kitaturudisha kwenye neema ya utakaso tena na tena, wakati ambapo sisi ni viumbe dhaifu kama tunavyojifahamu? Ni kwa nini tunaogopa kukimbilia sakramenti ya kitubio ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, Yesu ameiweka, akiwa anajua kwamba sisi ni vyombo vya udongo tu. Tunapendeza hivi, lakini pia ni vyombo vya udongo. Ni hazina katika vyombo vya udongo. Ni hazina. Yaani ametumba kwa mfano na sura yake. Alafu mwanaye akatukomboa kwa damu yake takatifu. Ni hazina. Damu yake takatifu. Tumekombolewa na damu takatifu ya Yesu. Ni hazina. Lakini hapo hapo ni vyombo vya udongo. Ni vyombo vya udongo. Tuko wadhaifu sana. Kwa nini tusikimbilie sakramenti ya kitubio? Kwa nini tusikimbilie toba? Toba imepotea sana katika kanisa pia. Toba, kufanya mazoezi mbalimbali ya toba, kujikatalia mambo fulani fulani, hata pombe, hata manyama unaweka huko kwa mwezi mmoja, unasema nitakula mboga tu. Usiguze nyama kwa mwezi mmoja. Hata pombe. Yaani nasema nina kitu changu huku moyoni, nafanya toba, ninajifahamu, nafanya toba. Kufunga hata mara moja kwa wiki, mara mbili. Mazoezi hayo yametoka kwenye kanisa, kwenye familia za Wakristo. Yametoka. Sasa tutakuwaje wachaji? Uchaji, hiyo taa itakuwa inawaka namna gani? Itakuwa inawaka namna gani? Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nafsi zenu zijawe na uangavu na usafi. Anatuambia mwenyewe katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, heri walio na moyo safi, maana sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 8. Heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Watamuona Mungu. Tukiwa hapa tutamuona Mungu. Tutamuona Mungu kwa namna za ajabu. Katika sala zetu tutamhisi Mungu, tutamwonja Mungu sana. Katika mahubiri yetu, katika utume wetu tutamwonja Mungu sana, tutamguza Mungu. Katika sakramenti, katika maandiko matakatifu tutakutana na Mungu na ataongea na sisi kama tuko safi. Heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Walio wachaji ambao taa zinawaka, tutamuona Mungu. Na tukiitwa namna hiyo hatutakuwa na mashaka, tutakwenda tu mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu pia tuliopo hapa na tuliokuwa kule Maua jana, na tena tunakwenda tena kule Kilema Jumanne, tujikumbushe yote yametokea kule kwenye ile gari. Kule kwenye ile gari wakiwa wanarudi nyumbani wanaimba, wanaimba wakiwa wametoka kwenye sherehe ya kanisa nzuri tu. Kwa hiyo tujifunze na sisi tutaondoka namna gani? Tutaondoka namna gani? Tunashukuru mapadri, tunashukuru mapadri wa hai pale wa parokia ya Familia Takatifu. Nasikia usiku ule walikimbilia kule kuwapa sakramenti za mwisho. Asanteni sana mapadri. Lakini ni wangapi basi tunapoingia kwenye tutakutana na mapadri hapo? Kama uko kwenye ndege na kama uko kwenye mto huko huko, na kama ni usiku sasa, usiku wa manane uko mwenyewe kwenye chumba, ni lazima tuombe msaada wa Mungu na tusikubali hata mara moja tukashtushwa na mambo ya namna hii kama tuko watoto wa Mungu. Tuwe katika roho ya kuwa watoto wanyofu wa Mungu daima, watoto tunaomkimbilia liwe liwavyo, ni lazima turudi kwake kwa haraka. Kwa sababu ulimwengu kwa sasa ulivyo, tusipokuwa karibu sana na matakatifu ili atupe nguvu, tunaweza kuchukuliwa kirahisi kweli hata kwenye mambo mengine ambayo hayatajiki. Ukakuta umeshaingia huko tu, maana unasema haitawezekana, nitakuwa namna, yani nitaeleweka namna gani? Hakuna wewe, hakuna kosa ambalo alijatokea tena huku duniani. Ujinyenyekeshe mbele ya Mungu, akupe nguvu, akupe ujasiri, akupe neema za kupokea na namna ya kwenda.
Naona jana tu nilikuwa na yani jana asubuhi tu. Yani unajua mapadri ninavyowaambia kwamba mimi nawafahamu wote. Nafahamu mapadri wangu wote karibu 200. Kweli jana kitu cha ajabu. Nimeinua tu simu nilikuwa na nikamwambia padri fulani, padri, tumsifu Yesu Kristo. Mbona sijakuona kwenye nani, kwenye ushemasi father? Mimi nikafikiri kwamba namtania kwa sababu mapadri walikuwa wengi sana, si ndio? Nikafikiri kwamba namtania tu. Akaniambia baba askofu sikuweza kufika. Na mimi pale nikasema kumbe ni kweli sikumuona. Kweli. Unaona mapadri, mimi nawaambia kweli nilisema huyu padri, hebu ngoja, mbona sikumuona? Mbona sikumuona? Nikamuuliza katibu. Katibu yani asi rahisi kaseme, maana kanafikiri kwamba yani katamsema padri wa watu kwa askofu. Lakini kweli yule padri mara moja akaniambia baba sikuwepo. Hai padri, kweli na uchanga wako father na wadogo zako 26 padri. Kwa nini hukufika? Baba, naomba basi nikueleze baba. Yaani hapa kwenye parokia yangu amekufa kijana mmoja amejichoma. Ameichoma nyumba na akajichomea mwenyewe ndani. Nikamwambia. Kwa hiyo sasa leo ilikuwa ni siku ya mazishi na serikali imesema leo ndio siku ya kumzika baba. Baada ya makesi yote ilikuwa ni leo. Kwa hiyo serikali imesema ni leo. Sasa nikaona nikija kwenye ushemasi sasa itakuwaje? Sasa mimi nikateremka mara moja. Sasa padi, pole sana. Pole sana padi. Nikateremka mara moja maana huo ni mzigo eti. Sasa nikamuuliza, huyo ni Mkristo wako? Ndio. Ni Wakristo kabisa na mke wake kulikuwa kuna mambo mambo. Sasa ameamua tu mke wake alipokwenda dukani akaamua kumwagia ile nyumba, akaimwagia mafuta na yeye mwenyewe akajichoma. Mkristo, Mkatoliki. Naona tunavyokwenda. Unaona? Na sisi tusiposimama imara na Yesu, tukakimbilia kwa Yesu daima katika mahangaiko, hata kama ni namna gani, tunaweza kuchukuliwa na ile ibilisi tukakuta tumeshafika huko. Amejichoma. Amechoma kule ndani kabisa na ile nyumba. Sasa huyu ana matatizo. Nyumba ameichoma. Yeye mwenyewe akajichoma. Sasa mke wake na watoto watakaa wapi? Basi hiyo ndio frustration. Frustration ndio hizo. Yaani anakufa na anakufa na kumbe ndugu zangu ni vizuri sisi tusichukuliwe na yale mambo ambayo tunakutana nayo hivi kwamba tukajikuta kwamba hatuna nguvu tena. Kama hatuko na tusipokimbilia kwa Mungu daima, kwa Kristo daima, aliye nguvu ya Mungu, ili atupe nguvu, tutaweza kuchukuliwa. Lakini Kristo ndiye nguvu yetu. Na nyinyi masista tumekuja hapa, mumshukuru sana Kristo. Kristo amewatuliza sana na mnaona nguvu yake mahali hapo. Mnaona nguvu yake mahali hapo. Na bado mtaendelea kuyaona. Tuendelee kumpa Yesu sifa na shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.